Mayele amesema kwamba nyie mnafuga majini na wa viongozi wenu wameweza kumtupia majini kwa kiwango chake kadri siku inavyozidi kuongezeka kudorora. Nyie mashabiki wa Yanga hili mmelipokea vipi? Na ikiwa Mayele ni kama vile ni sehemu ya kivuko, alivyokuja Yanga ndiyo akapata fursa ya kwenda kule Pyramid kule nchini Misri. Nyie mashabiki wa Yanga hili mmelipokea vipi?
Kiukweli Mayele kama Mayele tunaweza tukasema kwamba hajatutendea haki sisi kama mashabiki wa Yanga. Kwa sababu ujue mtu ambaye amekufanya leo hii uje uonekanike mtu na zikutake klabu kubwa, ujue lazima umheshimu. Yaani kwa upande mwingine unaweza unasema ana play part kama mzazi. Hasa mwisho wa siku unavyokuambia kwamba mzazi wako labda anakutupia majini, ujue yani Mayele yeye asingefahamika kama Mayele endapo kama asingepita Yanga.
Asingepita Yanga.
Msimu unaokuja Mayele tulikuwa tuna striker hizi mbili, na maana alikuwepo Makambo, alikuwepo na nani na Mayele.
Mbili. Na Mayele.
Na yeye Mayele hakuja kama striker tegemezi kwa Yanga, ila kutokana tu na Mwenyezi Mungu alivyomjalia kufahamika sasa na kuonesha ile uwezo wake yeye alionao, ndo huo sasa ndo saizi unamletea jeuri kwamba sisi tunamtupia majini kwa sababu kule yeye anashindwa kutoa matokeo katika timu yake ya Pyramids.
Alikuwa Makambo pale.
Lakini kiukweli yeye kama anajua mpira na anafahamu kwamba mpira hauchezwi kwa maneno umeona, inatakiwa tu apambane.
Kabisa.
Kwa sababu ujue Mwarabu yeye anataka matokeo, yeye angalii kwamba wewe unaongea nini au una uwezo wa kuimudu Tanzania kivipi. Mwarabu yeye anatoka matokeo. Sasa mwisho wa siku kama wewe unakuwa unaongea afu uwanjani hamna kitu, kwa sababu ukizungumzia kwamba sisi ndo tumemsaidia mpaka yeye hii anaitwa kule kwenye klabu yake anacheza AFCON kwa sababu ya Yanga.
Matokeo. Hamna kitu. Kwa taifa lake.
Alafu mwisho wa siku tena huyo ambaye amekusaidia wewe unaitwa kule unamuita kwamba kakutupia majini. Kiukweli yani Mayele mwenyewe tu ameshindwa kufanyaje? Kujua kwamba huyu mtu ambaye anamuita na mtupia majini ndo yani ndo amemfanya yeye mpaka saizi anafahamika kama Mayele mzee wa kutetema.
Unampa salamu gani Fiston Kalala Mayele?
Kiukweli awe mtulivu, kwa sababu kwa hatua ambayo anaiendea saizi kiukweli sio hatua nzuri, kwa sababu kitu cha kwanza pia umri unaenda. Kitu cha pili amesha depends kwenye kuongea sana na sio utekelezaji, kwa sababu mpira wenyewe unahitaji utekelezaji. Ila yeye amesha depend moja kwa moja kwenye kufanyaje, kwenye kuongea, wakati mpira unahitaji uoneshe matokeo. Yeye anachotakiwa hapa ni afanye tu performance, nafasi atakayopewa ndo ajitahidi hiyo hiyo kutafuta matokeo ili kusudi aweze kufanyaje, kukata haya maneno. Lakini akisema anazungumzia majini majini, mpira hauna uchawi bro.
Je, ikitokea nafasi ya Mayele kurudi kwenye kikosi cha wananchi, nyinyi mashabiki wa Yanga mpo radhi kumpokea?
Issue kubwa sisi Yanga sisi tunaangalia ni performance. Je, alikotoka performance yake ipoje? Kwa sababu huwezi kumchukua mchezaji wakati unajua kabisa kule alikuwa na matokeo ya ovyo bro. Lazima uangalie kwamba bwana ana matokeo ambayo yanaweza kanivutia mimi au kwa wakati huu hapa anaweza akanifaa. Kama tutaona atamfaa basi sawa, anaweza akarudi, lakini sasa kwa maneno anayoongea hata kama ungekuwa wewe ndo wewe ndo unatoa hela yeye arudi, kikweli ni changamoto. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unamuita mtu kwa maneno mabaya alafu mwisho wa siku tena wewe unataka urudi tena hapo hapo. Kutakuwa kuna ugumu fulani yani. Kwa sababu mpaka anafikia tu anaongea kwamba oh engineer nini nini, inakuwa I make sense.
Sense.
Ila yeye anachotakiwa sasa acheze mpira, aache maneno.
Kwenye kikosi cha Simba pale wachezaji 11 ama wachezaji 23, ukipewa nafasi ya wewe kumchagua mchezaji mmoja tu ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, unamchagua nani?
Kiukweli pale sijamuona. Kwa sababu hata nikianza upande wa goalkeeping, safu ya ulinzi, middle, wings, attacking, striking, sijaona kiufupi.
Chama.
Chama hapana, hawezi akapata atamtoa nani? Hivi utamtoa Zizu?